Naam. Safi, nivumilie kidogo, nina kipimo mkononi.
Sawa.
Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Mm.
Nunua.
Pale nilipokuambia ukatengeneze ile dawa unywe, hadi sasa hivi umechukua muda gani?
Niseme nusu saa.
Nusu saa.
Wewe unaambia nije dakika 10 lakini nimekaa hapo nje sana. Na itakuwa nusu saa sasa hivi imefika. Ndio mimi sina hata dawa hata moja.
Mhm.
Tuna mkono kupigia simu na kusumbua mimi kwenye simu. Naona kama nikufuate huko ulipo. Sasa nikifika ile muda naamka saa 12 nashtuka na dawa hamna. Nakuta tena usingizi tena hamna, ndio nishazoea kuamka muda ule.
Naam. Naam. Nzuri bwana, ungenivumilia, unafanya kipimo kama dakika 10 hivi nitakuwa huru. Mtu akikosa huko anakupigia huko. Naam, nipe dakika 10. Pole. Naomba dakika 10 nimalizie kazi mkononi. Jumatatu inabidi uje nijiridhishe.
Matatu.
Jumatatu nijiridhishe, kisha jiridhishe, lakini sio Jumatatu, tarehe 22.
22. Dokta, ndio sina dawa sasa.
Inabidi kesho uje utupewe dawa, lakini tunawe tuonane tarehe 22 kwa sababu nitachukua hivyo vipimo vyako ambavyo ulikuwa navyo picha, alafu na hii hapa ili tuweze kuona. Sasa nataka nijiridhishe kwanza, lakini inabidi uje ushinde hapa saa 2 umefika hapa mpaka saa 11 tumalize, alafu tupime.
Tarehe 22 ya mwezi huu. Sababu leo tarehe 10. Bado siku 12. Kwa sasa hivi siendi kutumia dawa yote.
Sikwambia kesho uje uchukue dawa.
Kesho eh?
Hii ni nusu saa tu nimepata majibu haya. Kwa hiyo nikianza nayo kuanzia saa 2 mpaka saa 11 nitakuwa nimemaliza ugonjwa.
Ndio. Mungu akupe nguvu kwanza mpaka usiku na kulinde.